Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Sasa Jamila, ulikuwa na explain kwamba jana na Wakenya walionekana kughadhabishwa kwamba kumekuwa na double standard.
Sasa mwisho wa juma. Naam, naam. Naam.
Wakiketi kwenye kongamano la KICC, tunaangalia tu yale masuala ibuka siku 100 za COVID-19. Manake tulianza kwa uoga, tumeenda, tukaenda, tukaenda, imefikia mahali watu wanauliza, sheria hizi sheria gani?
Hii kitu iko kweli? Na hata swali la wengi wanauliza, je, corona iko?
Si, yani kuna mtu bado anauliza
Wanauliza hivyo kweli? Kuna watu bado wanauliza hivyo kwa sababu anasema mimi simjui mtu ambaye ana virusi hivyo. Mimi sijui mtu ambaye amefariki.
siku 100 Jamila.
Na siku 100 baadaye kuna taarifa ambayo tulifanya hiyo siku na tukaenda tu randomly barabarani kuwauliza watu. Kuna wanasema hii kitu hakuna. Corona hakuna.
Ha?
Mimi sijui mtu alipata, mimi sijui mtu ako naye, tunasikia tu ikitangazwa kila siku. Na kama tunavyozungumza sasa, watu 4,797 wamepatikana virusi hivyo nchini kufikia sasa. Kesi ambazo tumekuwa naye.
Lakini kati ya hao watu 4,000 wote Wakenya wengi wanasema hawawajui.
Hawajui. 125 wameshafariki. Haya, 1680 wamepata nafuu. Na 142,366 ni wale ambao wamekuwa tested. So tumeangalia, na ukiangalia kuanzia kisa cha kwanza kilipotangazwa mwezi wa 3 hadi leo, idadi ya maambukizi imekuwa ikiongezeka steadily, steadily. Na in fact tulikuwa think na watu 50 na kitu mwezi wa kwanza, wakafika watu 500 na kitu mwezi wa pili, wakafika 1000 na kitu. Juni peke yake over 2000. Kufikia sasa hatujamaliza mwezi, virusi viko. In fact, the highest number ya maambukizi katika siku moja ilikuwa hiyo Jumapili ilitangazwa. 260 people walipatikana nao. So ugonjwa huko Ateya. Lakini sasa kama ulivyozungumzia hili swala la double standards inakuwa applied wakati wa mikutano. Tunaomba msikongamane. Tulikuwa tumeambiwa tangu mwanzo watu wasikutane. Na Wakenya ndio hata viongozi waache. Sisi tumepata watu wanakongamana katika maeneo ya burudani kila mara. Ni jambo la kawaida siku hizi. Hata watu ambao wanaenda kuabudu bado officially churches na mosques hazijafunguliwa, lakini Jumapili nenda utapata watu wamekongamana mahali wanafanya ibada yao. Virusi viko na vinasambaa. Ni vile vile ijabadilika, unaambiwa vaa mask, osha mkono, mambo hayajabadilika, lakini Wakenya wameona hii kitu hakuna.
Lakini let me kidogo tu Gachuri maanake nilikuwa nataka tuangazie Wakenya wamekuwa wakisema kwamba hatukatai. Sisi tunaambiwa stay at home. Eh? Lakini rais anaendelea tu na ajenda zake za kisiasa State House. Rais anaendelea tu na mikutano ya kisiasa. Tunaona kwa mfano kuna wale walisema tuliona kina Eugene wakitembea Western na nani na Oparanya.
Wakatoa msaada.
Eti wanatafuta baraka za wazee, wametumwa na rais kusema wanapeleka maendeleo. Tukaona mkutano wa Western Kenya na Matiang'i. Na kuzungumzia mikutano ya serikali. Tukaona Papa Atwoli akaandaa mkutano kwake. Wengi wanasema kwamba ukiwa upande wa serikali hizi sheria za corona hazikuhusu sana,
Wilbisi Luko.
Wacha hivyo.
lakini ukiwa upinzani na ukiwa Mkenya wa kawaida hizi sheria pengine, is it a reason for Wakenya kuanza kusema hakuna corona?
You know, kuna mikutano miwili ilifanyika hii weekend. Mkutano mmoja ulikuwa unaandaliwa kwake mbunge wa Malava Malulu Injendi, kule kwake nyumbani tu, na alikuwa na viongozi kadhaa pale, niliona wajumbe kadhaa na pia wananchi kadhaa, tuseme kama watu kama 30 hivi.
Nje.
Maafisa wa polisi walioingia pale, tear gas zilizorushwa pale, my friend.
Wabunge waliingia kule kichakani.
Upande mwingine Cleophas Malala alikuwa na mkutano bado huko huko Western, na mkutano wake haukuingiliwa kwa vyovyote vile na afisa yeyote wa polisi.
But is it?
Tuuliza, kuna korona ambayo inanyemelea watu wa upinzani na ambayo inawasaza walio katika upande wa serikali. Wanasiasa mbona wengine wanaruhusiwa kuendeleza mikutano yao, upande mwingine wengine wanakabiliwa kwa tear gas? Yani tunaweza kuweka masuala ya kisiasa katika vita dhidi ya korona?
Na unajua kabla Gachuri hajaongea, dakika moja Gachuri kama hajazungumza, 1 minute.
Una dakika moja kabla tupate muhtasari.
Corona haichagui ama haibagui. It doesn't matter nani, kila mtu atapata huo ugonjwa ukiwa umekuwa exposed. Na watu wataathirika. Ndio kuna levels za kuathirika ambazo ni tofauti. Kuna watu ambao watapata kwa kama flu na ishi. Kuna watu ambao wataenda kwa ICU washindwe kupumua. Sasa watu ambao wanakutana bila kujali, wasidhani kwamba wao corona itatubagua sisi kwa sababu ni viongozi tuna mamlaka, hatutapata. Kila mtu ambaye atakuwa exposed atapata. Watu wakumbuke hivyo.
Una dakika moja tu manake tuendelee baada ya taarifa saa 2.
Lakini shida ni kama tulivyosema siku nyingine hapa, ni kama kuna sheria mara mbili, two sets of law. Sheria za wanasiasa fulani na wananchi fulani, na ndio tatizo, na ndio pia unajua perception, dhana, watu wakiangalia hivyo waone, lakini kama hawa hawafanyi, mbona sisi tufanye? Na itatupatia kibarua kigumu sana kama taifa kukabiliana na virusi hivi iwapo hiyo perception itakita mizizi, watu waanze kusema kama Wanafanya mikutano, kama akina nani wanaweza kuruhusiwa, basi mbona wengine wasiruhusiwe? Umesikia viongozi wa kanisa wakisema na viongozi wa misikiti wakisema kama wanasiasa wanakutana kupanga 2022, mbona sisi tusiruhusiwe kupanga mambo ya imani na mambo ya kidini? Na huu ni mjadala ambao utakuwa mgumu sana. Maybe tuwe na sheria ambazo zinaeleweka, na kama ni kusema kama mfano mkutano ule wa jana ikisemekana ulifanyika KICC na kuna nafasi kubwa, kwa hivyo kila mtu alikuwa amekingwa, alikuwa amevaa mask, alikuwa amekuwa sanitized. Basi kuna mtu atauliza, mbona basi tusiruhusiwe tukutane katika uwanja wa Nyayo na ni mkubwa zaidi hata kuliko KICC, ama tukutane Kasarani na ni kubwa zaidi, ama tukutane Uhuru Park ambayo ni kubwa zaidi, ili tufanye mambo yetu.
Naam.
Na hapo ndo unaona sasa hata watu wakiuliza, je, kuna siasa katika corona? Na jibu langu ni ndio.